Inasema watu wa mji wakaambatana na Yakobo. Sikiliza, kuna faida ya kuambatana na mbeba maono, kuna faida ya kuambatana na mpako wa mafuta wa Bwana. Nataka nikwambie, hujajua namna ya kuteka baraka zako. Ukitaka uziteke baraka zako, kile unachokipata lazima ule na kuhani. Ukijua namna ya kula na kuhani, nataka nikwambie nyumba yako haitapungukiwa chakula. Nataka nikwambie nyumba yako haitapungukiwa mavazi. Nataka nikwambie nyumba yako haitapungukiwa fedha. Ni kwa sababu unajua kuambatana na kuhani. Wale watu wakasikiliza sauti ya kuhani. Sikiliza nikwambie, wakati Yakobo anasikia sauti ya Mungu, wale watu walionao wanasikia sauti ya Yakobo. Maana yake nini? Wakati mimi mchungaji nasikiliza maelekezo ya Mungu, wewe utasikiliza tena maelekezo ya Mungu, utasikia sauti ya mchungaji. Sasa wakati ukikataa sauti ya mchungaji, maana yake umekataa maelekezo ya Mungu ambayo mchungaji amepewa akuletea wewe, ili utoke kwenye msiba wako, ili utoke kwenye ugonjwa wako, ili utoke kwenye tatizo lako, ili ndoa yako ipate kupona. Sasa unapokataa hayo, maana yake umekataa kutoka. Oh. Biblia inasema Yakobo akaenda na wale watu mpaka mahali pale akaijenga madhabahu. Madhabahu akaita Elibeseri. Maana ya neno Elibeseri ni mahali nilipokutana na Mungu. Beseri ni makutano, lakini Elibeseri ni mahali nilipokutana na Mungu.
Amina.
Mahali sio kila mtu anakuletea maneno ya ajabu. Unajua kuna wakati wa kusikia sauti ya Bwana na kuna wakati wa kusikia sauti ya binadamu.
Amen.
Watu wengi wakati wa kusikia sauti ya Bwana wanajitokeza watu wanatuletea sauti mbaya. Na siri ya shetani, wakati anaona muujiza wako kesho, leo anakuletea maneno mchungaji mbaya. Mchungaji kwa kusema 1 2 3. Kumbe shetani ashaona mchungaji amebeba baraka za huyu mama. Sasa akienda tena ya ibada na ibada na ibada, atatoka. Sasa tufanyeje? Nani ambaye yuko karibu pale na mchungaji? Anamtumia huyo huyo. Ndivyo Wakristo tumeshindwa kupiga hatua. Kesho muujiza wako, shetani leo anainua mtu fulani pale kanisani, amekusema hivi, nimemsikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu. Wewe sio redio mbao.
Amen.
Mwambie jirani yako, fuata kilichokuleta hapa. Fanya kilichokuleta hapa. Mwambie fanya kilichokuleta hapa.
Fanya kilichokuleta hapa.
Habari zangu achana nazo.
Habari zangu
Zina Mungu tu.
zina Mungu.
Huyo ndiye atanisaidia.
Huyo ndiye atakayenisaidia.
Wewe utaniumiza tu.
Wewe utaniumiza tu.
Habari za mtu zinatatuliwa na Mungu.
Amina.
Huyo anayekupa habari mbaya hata kukuombea kidogo hawezi. Halo.
Amen.
Nimpongeze mchungaji wa mkesha. Ameanza mkesha vizuri, nilipata taarifa kwamba ameanza mkesha vizuri. Ijumaa alianza na watu wengi kidogo. Yaani alipopewa kijiti cha uchungaji na akaanza na watu wengi kuliko maelezo. Hebu mpigieni makofi kwa ajili yake, kwa sababu alifuata maelekezo.
Amina.
Alipofuata maelekezo, inawezekana na yeye alienda kunyenyekea akaomba. Akamwambia Mungu usiniaibishe, usiniletee watu wachache, niletee watu na akaletea watu wengine wageni hawasali hapa, lakini walikuja kwenye mkesha. Halo. Halo.
Amen.
Sasa unajua wachungaji wanapokeana wachungaji kwa wachungaji. Aliniambia kwenye mkesha nao akampokea mchungaji ambaye Jumatano tulienda kuhubiri kwake na akaja mkesha. Kwa hiyo wachungaji kwa wachungaji wakakutana. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Ha? Wachungaji kwa wachungaji wakakutana. Manabii wakakutana.
Amen.
Wakaniletea habari njema ambazo zilifanya moyo wangu ukaamka tena, ukafurahi tena kwamba kumbe wamesalia watu ambao bado wanawiwa kufanya kazi ya Mungu kwa madhabahu ya Holy Messianic Ministry. Hebu na wewe wiwa kufanya kazi ya Mungu. Mungu hata kuacha kama ulivyo. Mungu amekuacha kwa sababu umerudisha hatua nyuma.
Amina.
Ulikuwa unakwenda hivi, leo umerudi nyuma. Yaani unachungulia kwa mbali baraka zile. Hebu geuka.
Amina.
Amina.
Nenda kamtolee Mungu mahali pale mlipokutana ambako panaitwa Eli Betheli.
Amina.
Eli Betheli.
Amen.
Eli Betheli.
Amina.
Eli Betheli.
Amina.
Eli Betheli ni mahali ambapo nilikutana, sio nimekutana, nilipo. Pale kwa Kiebrania tunasema Eli Betheli, nilipokutana na Mungu. Lakini mahali pa kukutana na Mungu panaitwa Betheli. Na ndio maana hata Elia alipotaka kuondoka akamwambia Elisha, naomba nisubiri hapa, mimi naenda Betheli. Akamwambia hapana, tunaenda wote bwana, huko Betheli. Na Wetu tusaidie.